Wanaume wachache hapa mtaani. Wanaume wachache. Wewe unavyosema eti sijui jehanamu sijui nini. Sasa nakwambia hivi. Kuku naiba, napeleka, mwanaume namchukua, afu na mbinguni naenda. Kwanza nikishatoka huko, naenda kwa nabii, ananiombea, kanisani naenda, nakwambia hivi, mbinguni naenda na nyie ninawazidi. Yaani natangulia mbinguni asubuhi.
Lakini we dada wewe,
Asubuhi natangulia mbinguni.
huyo mwanaume kakupa nini? Huyo mwanaume kakupa nini?
Sasa mimi ndo nakwambia wanaume wachache hapa mtaani. Wewe kalia sasa kusema sijui mbinguni, sijui mbinguni.
Mbona amekuvuruga akili?
Wamenivuruga akili. Hey, wewe ndo umevurugika. Wewe mshamba.
Mimi niangalie, mimi mdogo wako nikitoka shule nachukua mitumba naenda kuuza mtaani najipatia hela, sio kumtegemea kijana kumpelekea pelekea hivi vikuku.
Ah, wewe mpaka ukauze. Nimekwambia hivi, wanaume wa shida mtaani. Kwa hiyo nadhani ukiuza mitumba hiyo ndo unapata mwanaume. Unadhani unauza mitumba ndo unapata mwanaume? Wanaume wa shida hapa mtaani, nimekwambia hivi.
Inawezekana kuishi bila kijana, dada yangu.
Ah, inawezekana kwako lakini sio kwangu mimi kwa sababu wewe ni mshamba. Kwanza bakini na huyo mchungaji wenu Mbarikiwa anayewafundisha sijui kazi, sijui mwanamke huwezi kuishi bila tamaa, sijui nini. Bakini na huyo mchungaji wenu, mimi nabii wangu, utoke kuzini, utoke kuiba, anakuombea, unapata upako, yani unapata upako dabo dabo. Wanaume nitapata dabo dabo, kuku nitapata dabo dabo, na nitaendelea kutoa vizawadi zawadi dabo dabo ili niendelee kupata dabo dabo. Niwaambie sasa, nyie kaeni hivyo hivyo, mimi naondoka, nitapata dabo dabo na mbinguni nitaenda na nitawazidi kwa sababu naombewa upako dabo dabo. Baki na huyo mchungaji wenu huyo Mbarikiwa huyo.
Naona kusema kwa mama.
Ah, ndio dada.
Ndugu wangu, nikwambie kitu. Sasa mi nimesikia ulivyoiba kuku, nikusikia ulivyokuwa na bishana na wengine, nikafanya kama sisikii. Sasa kwanza nikwambie hivi, sisi hatukatazi kuolewa, hatukatazi kabisa. Yani harusi utazisikia na watakaotaka kuolewa wataoana. Mchungaji wetu hatukatazi kuolewa, ila anataka binti. Yani wewe mtazamo wako usibaki vile ambavyo inakuwaga kwamba yani wewe usipoolewa kama hivyo unaenda unachukua kuku kaonge wanaume kweli.
Sasa nikwambie dada kitu kimoja. Yaani mimi hapa nimevurugwa, yani nimevurugwa, unajua kuvurugwa? Nimevurugwa kiasi cha yani paa mwisho.
Kwa hiyo wewe yani huwezi kuishi bila kijana.
Sasa yani siwezi.
Sasa nimesikia unavyosema na mimi hiyo taarifa nisikia. Huyo mwanaume mnayemgombania mpaka unaiba kuku kwa mama ili upeleke huko. Huyo mwanaume ana wake zake, ana mke nyumbani. Tena sio kwamba ana mke mmoja.
Hilo nalijua.
Ana bi mkubwa na bi mdogo. Ana watoto, alafu wadada wanaomtafuta kila kona yuko nao. Mdogo wangu na wewe ukagombania kweli utafikiri. Wewe unaniuma sana. Mungu anaweza kukubadilisha kwa kiwango chochote ulichoharibika, kwa kiwango chochote. Mimi hapa nilikuwa sijawahi kuwa na mahusiano. Kwanza unitamani mimi dada yako saizi miaka imesogea sogea. Alafu wewe kadogo ndio hivi unazini na huyu kesho unatoka naona unitamani wewe na mimi dada yako umri huu sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Unitamani?